Naam, karibu katika dondoo za kimataifa ambapo jeshi la Israel limesema kuwa vikosi vyake vilikiuka sheria kwa kumfunga mtu mmoja mwenye asili ya Kipalestina aliyejeruhiwa mbele ya gari lao wakati walipovamia mji wa Jenin. Jeshi la Israel limethibitisha tukio hilo baada ya kunaswa kwenye video na kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Taarifa ya IDF ilisema mtu huyo alijeruhiwa katika majibizano makali ya risasi wakati wa uvamizi huo ambapo alikuwa mshukiwa. Familia ya mtu aliyejeruhiwa ilisema kwamba alipoomba gari la kubeba wagonjwa, jeshi likamchukua na kumfunga juu ya gari yao aina ya Jeep na kuondoka. Mtu huyo hatimaye alihamishiwa na shirika la Red Crescent kwa ajili ya matibabu. IDF ilisema tukio hilo litachunguzwa. Na wakizungumza na shirika la habari la Reuters, watu walioshuhudia tukio hilo walimtambua kuwa mtu huyo anaishi maeneo hayo na kwa majina anafahamika kama Mujahid Azim. Hata hivyo, kumekuwa na ongezeko la ghasia katika Ukingo wa Magharibi tangu kuanza kwa vita katika ukanda wa Gaza vilivyochochewa na shambulio baya la Hamas kusini mwa Israel tarehe 7 Oktoba 2023. Umoja wa Mataifa unasema takriban Wapalestina 480 wanachama makundi yenye silaha, washambuliaji na raia wameuawa katika matukio yanayohusiana na migogoro katika Ukingo wa Magharibi, ikiwa ni pamoja na mashariki mwa Jerusalem.